Brother Victor, kama ilivyo jina lako mshindi, wewe ni mshindi kweli kweli. Brother umetoboa. Haukutaka kabisa mwaka upite huu brother. Hebu nipe mkono. Safi sana. Namna hii. Lakini kwa sababu biharusi mtarajiwa alisema sijui nikupe kipaza ongee yeye, mimi siwezi kuiacha nafasi hiyo brother. Kwa nini Doreen hivi? Hivi kwa nini Doreen? Haukuona pengine wengine? Kwa nini Doreen? Hebu tupe kilichokupeleka hatimaye umemnasa mtoto huyu kwenye familia ya Makundi. Ilikuwa nini sana? Hebu kwa ufupi bro.
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. MC umenipa kazi kubwa kidogo. Lakini kwa kifupi umeniambia nitaje sifa za Doreen. Sifa kuu za Doreen ambazo mimi napendezwa nazo, moja ni mtu mwenye upendo wa hali ya juu.
Subar kherim.
Pili, she's the sweetest person I know. Kwa Kiswahili sijui sweet wanasemaje. Lakini cha tatu na cha mwisho, lakini sio kwamba ndio hivyo tu. Cha tatu, she's the most beautiful girl that I know.
Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako. Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako.
Asante sana. Hebu tuwapigie makofi mengi mengi ya kutosha. Asante sana brother kwa sifa hizi. Bin Doreen alinongoneza hapa hapa, anasema hebu lete kiti akae hapa. Kanisifia vya kutosha. Mimi nani ukatalie? Hebu kaa hapa bro. Ana zawadi kwako. Binti Doreen, karibu, karibu kwa ajili ya zawadi ya mmeo mtarajiwa. Studio taratibu sana.
Ladha mapenzi yawaumiza roza, eti kwengine sipati sijiwezi.
Asante studio. Mara nyingi ukichungulia ni aina ipi ya zawadi lazima upeleke kipaza. Kuna maneno anasindikiza ile zawadi. Karibu sana.
Asante. Ni kweli niliwaza nimpe zawadi gani hii leo, niliwaza sana. Lakini nikaona neno la Mungu ni zawadi tosha kwetu, na sisi wenyewe ni mashuhuda humu ndani. Bila Mungu mwaka huu corona ingetumaliza wote. Kwa hiyo nampa Biblia na tenzi za rohoni. Ila katika safari hii ambayo tunayoanza ni safari itakayokuwa ndefu sana. Kuna baraka nyingi zitakuja, majaribu, changamoto nyingi zitakuja. Kwa sababu ya hilo ningependa kumpa mstari wa kusimamia. Nao ni Zaburi ya 121.
Yaani watu walivyoambia anasema sijui ataipata. Jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu, Victor ni mtumishi wa Mungu, kwa kuhakikishia amekwisha ipata. Namna hiyo. Watu wa Bara Victor, hao ndio wananzengo. Yes, karibu.
Ningependa nimsomee.
Yes.
Zaburi ya 121. Nahisi Wakristo wengi mnaijua na mnaisimamia hii katika maisha yenu ya kila siku. Natamani huu mstari au mistari ifuatayo iwe nguzo katika maisha yetu tunayoanza Jumamosi. Nawe nasema, nitainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulinde.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israel, Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa tunapoanza hii safari na hata milele.
Hebu tumpigie makofi mengi mengi.